Nchi yetu ndio inavyosema watoto wa miaka 9, 10 waajiriwe. Hata kama Mama Samia popote anaponisikia aseme kwamba elimu ya watoto ni bure, alafu dada ameenda kumchukua mtoto kijijini, kaja huku anamfanyisha kazi. Alafu leo hii tunampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti hatusaidii chochote, anasema kwamba huyo dada amekimbilia Central.
Alinileta mtu akaniambia, alinitoa kwa mamangu akaniambia anakuja kunisomesha, akanileta akawa ananipiga.
Mimi kwa maoni yangu ningependelea mama angeletwa hapa, ingekuwa fundisho kwa mama wengine.
Kuna wamama ambao ni majirani walimleta binti huyo nyumbani kwangu na kuniambia kwamba binti huyo amekuwa ananyanyaswa na mama ambaye anaishi naye kwenye nyumba hiyo, huwa mara kwa mara anakuwa anampiga.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa ILKIROUWA, kata ya Lemara, jijini Arusha. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Taharuki imejitokeza katika eneo hili baada ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Fatuma kuishi na binti wa miaka 13 anayefahamika kwa jina la Asha. Mtoto huyu mwenye umri ambao anatakiwa aende shule, lakini amekuwa akifanya kazi za ndani kwa mama huyo. Mtoto huyo anatokea huko mkoani Singida, lakini kikubwa zaidi katika ahadi ambazo aliahidiwa na huyo Fatuma ambaye ndiye bosi wake, alimwambia kwamba akija hapa atampeleka shule, lakini alivyofika hapa mjini ikawa ni tofauti. Wananchi wa mtaa wa ILKIROUWA, historia yao ni kuhakikisha kwamba haki za watu zinapatikana. Leo wananchi hao wakaona mtoto huyu ananyanyasika huku akiwa na majeraha mbalimbali katika mwili wake, wakaamua kumchukua na kupaza sauti zaidi na kutaka vyombo vinavyohusika kumchukua mtoto huyu arudi shule na pia arudi kwao huko Singida, kwa sababu huko alipo si mazingira salama. Lakini vile vile tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Albert, ametueleza nini ambacho kinafanyika, lakini taratibu zinazoendelea sasa ni mtoto huyu kuchukuliwa hapa mtaani na kupelekwa kituo cha polisi cha Central ili kuangalia utaratibu ambao unaweza ukawa salama kwake kuliko kurudi kwa mama huyu ambaye inaweza kwamba anamnyanyasa na kumtesa.
Alinileta mtu akaniambia, alinitoa kwa mamangu akaniambia anakuja kunisomesha. Afu akawa anakuja akanileta akawa ananipiga. Ananipiga ananisingizia nimemwibia hela ndani, sijui nimempiga mtoto wake. Akawa ananiambia nitakuua usiku wewe ukilala, nikute tena umempiga mtoto wangu nitakuja nikuue usiku.
Alikuleta huku akikwambia atakusomesha. Ilipofika ulipomuuliza kuhusu kusoma ikawaje?
Akaniambia mi sijakuleta kukusomesha, nimekuleta unanifanyia kazi. Nikamwambia si ulimwambia mamangu kwamba unakuja kunisomesha? Sasa kwa nini umebadilisha tena wakati uliniambia unakuja kunisomesha? Akawa ananipiga, ananipiga na mwiko hadi mwiko ukavunjika, ananipiga na mkanda.
Na ulikuja lini huku?
Nimekuja siku nyingi,
Na miezi kama mingapi?
6.
Miezi 6. Anakulipa shilingi ngapi?
Hanilipi.
Na ile jeraha la nini?
Alinipiga na mwiko.
Mwiko. Amekupiga sehemu gani hasa kwenye mwili?
Amenipiga hapa hivi na hapa, huku amenipiga na huku.
Kuna majeraha ya moto hapo.
Alinipiga yeye.
Huwa ukiongea naye wakati anakupiga, ukiambia asikupige, huwa anakujibu.
Ananiambia nisikupige unanipangia, kwani wewe ndo umejileta hapa, mi ndo niliyokuleta.
Kule kwenu Singida mnafahamiana?
Sijui alikujaje.
Anaitwa nani anaye bosi wako?
Anaitwa Fatuma.
Fatuma. Anaishi na mume wake
Yuko na mwingine yule mwingine yule mwanaume waga anakuja kulala.
ambaye sio baba mtoto. Sasa unataka serikali kusaidia nini au wananchi wakusaidie nini?
Nataka nisome.
Baki hapa hapa ama urudishwe kwenu?
Nataka nisome nibaki hapa hapa.
Baki hapa kwa huyo anayekunyanyasa? Mwananchi yote ambaye atajitolea. Kule ulivyotoka ulikuwa umesha darasa ngapi?
Sijasoma.
Hata chekechea?
Eh.
Kwa sasa hivi uko tayari kwenda kuanza moja?
Eh.
Huyu Mama Aisha yeye ni nani wako?
Sio ndugu yangu.
Eh?
Sio ndugu yangu.
Nani ambaye yeye amekuleta huku?
Yeye ndo aliyonileta. Na yeye wa huko huko Singida.
Mimi kwa jina naitwa Upendo. Nimekuja mchana kutoka hospitali nikaambiwa kuna mtoto jana usiku aliripotishwa kwa mwenyekiti kwamba amepigwa na mama aliyomwajiri. Alimleta kwa ajili ya kumsomesha, akabadilisha mkataba akawa na mwajiri. Mtoto haendi shule, hasomi. Mtoto wa miaka 12, 10, 12. Amemleta mtoto, anampiga, anamchoma mikono, anamwambia amemwibia pesa. Sasa mimi nikasema kama hili swala limeripotishwa kwa mwenyekiti, mwenyekiti amechukua uamuzi gani? Mwenyekiti anapigiwa simu asubuhi, anasema yuko kwenye kikao. Kwa kweli wananchi tumechukia na kitendo cha mwenyekiti kutubadilishia maamuzi, kila tukimuomba msaada anatubadilikia. Si tunachotaka mwenyekiti aje hapa, si hatutaongea chochote, tunataka aidha serikali tusaidie au mwenyekiti aletwe hapa aseme kwa nini anatetea wahalifu. Huyu aliyompiga mtoto ni mhalifu. Na mwenyekiti alichukua hatua gani? Yeye ndo akuja na kuambia wananchi twendeni tumsaidieni mtoto apate wazazi wake. Aidha apate wazazi wake au asaidiwe na serikali. Kama mtoto anavyodai anahitaji kusoma. Hajasoma hata, yani mtoto ni mdogo huyu anahitaji kusoma labda la pili la tatu. Anafanyishwa ajira. Kweli ni nchi yetu ndio inavyosema watoto wa miaka 9 10 waajiriwe. Hata kama Mama Samia popote anaponisikia aseme kwamba elimu ya watoto ni bure. Alafu dada ameenda kumchukua mtoto kijijini, kaja huku anamfanyisha kazi. Alafu leo hii tunampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti hatusaidii chochote. Anasema kwamba huyu dada amekimbilia Central. Sasa huko Central alikokimbilia tuelewi Central amekimbilia kwamba kwenda kujisalimisha, kwamba amemwajiri mtoto au ameenda kutuletea sisi maaskari wananchi tunaotaka tumuombe kwamba sisi tulikuwa tunataka aje kwa usalama wake, angekuja angeongea vizuri na wananchi aturudishie mtoto kwa mama yake. Kwanza sisi hatumwamini. La pili kwamba tunataka serikali iingilie kati, mtoto arudishwe na serikali kwa mama yake, au aende apelekwe shule, au serikali msimamie mtoto atakapokaa popote, mtoto asome, apatiwe elimu. Na kwenye huu mtaa wetu wanaoajiri watoto wadogo wapo wengi. Ni kwamba tu ni mtoto anashindwa kujieleza. Kama huyu ni alitoka akaomba wananchi wamsaidie. Na nyanyaswa jamani, sijui wazazi wangu walipo. Huyu mama amenileta, ananifanyisha ajira, aliniambia nasomesha, ananifanyisha ajira, namlelea mtoto wake, bado ananiambia mimi ni mwizi, napiga mtoto wake. Alafu mtoto kwanza hata lafuzi yenyewe bado hajui. Mtaani hatoki, yani hata dukani haendi. Hiyo hela anamuibia ni milioni ameiba. Na hata kama ameiba, mimi nataka dada aseme hata kama ameiba milioni aniambie mimi nitalipa. Sio kama amempiga mtoto, hata kama mtoto ana wazazi, wanakijiji tupo tutajitolea tutalipa hiyo hela yake. Tuko tutatoa hiyo pesa yake, tutachanga tutatoa pesa yake. Asimpige mtoto mwanamke mwenzake hivi. Na yeye pia amezaa na watoto. Angemkuta mtoto wake amewekwa kwenye friji au mtoto wake amechomwa jikoni, ingekuwaje? Yeye kampiga mtoto watu kamchoma, na tumuelewe mtoto, tunataka mtoto akapimwe. Maanake sasa kama ndio hivyo mtoto anasema anakuja baba huyu, anakuja baba huyu, tunataka mtoto pia aende akapimwe. Hatuelewi. Hatuelewi kama ni mtoto wa kike huyu. Serikali tusaidie, impatie vipimo vote ndio imkabidhi mtu anaotakiwa kukaa na mtoto, kama atakaa kwenye serikali huko au kituo cha watoto yatima mpaka apate wazazi wake, na atoe namba kamili ya wazazi. Yaani huyo mama tunaongea kwenye vyombo vya habari, tumeamua kuita vyombo vya habari kwa sababu wanaonyanyasa watoto wadogo kama hao kwenye huu mtaa wapo wengi. Alafu watu wanawaleta watoto wanajidaisha wanawasomesha wapo wengi. Tunawajua. Ila hili ni jambo la kwanza limetokea, mtoto kajitokeza mwenyewe. Ila pakitokea mtu mwingine, huyu alimjidai yuko kazini akakimbilia Central. Na aliyomwambia akimbilie Central tunamjua sisi. Aliyomwambia akimbilie Central, anompa kichwa akimbilia Central tunamjua. Sisi kuliko tuandamane mpaka kwa Makonda, tunaomba serikali iingilie kati, Makonda popote pale asikie. Watoto kama hawa wanaajiriwa kwa sababu gani? Huyu mtu apewe adhabu ili wafundishwe kwa wanailkiroa wote.
Sema baba, huyu mtoto analazwa chini kwenye mfuko, anateseka vya kutosha, Ananyanyasika vya kutosha. Anasema umama hampi chakula baba yangu. Cha kufanya huyu mtoto kinachoendelea, kama ni kwao nyie waandishi wa habari ambao mnajulikana kila mahali wa serikali, arudishwe kwao. Amesema kwao hajui. Yule mama mwenyekiti amwambia kimbia polisi. Kwa hiyo tunangojea hapa mapambano.
Kama mwenyekiti anamlinda.
Mwenyekiti anamlia amwambia kimbia polisi. Kaambia kimbia polisi baba. Baba.
Kwani nini mko mpango gani?
Nani sisi tuna mpango mtoto aende kwao kijijini. Ungemuivisha leo. Tunaomba tu baba yangu, mimi tunachoomba huyu mtoto arudi kijijini. Au kama nipewe mimi, nipewe mimi.
Kwa mmechoshwa na manyanyaso.
Nimechoshwa. Nyanyasa watoto wadogo baba yangu. Mtoto kama huyu amemkata na kisu, si mmeona Pendro? Atakuja maana amekimbia polisi, atakuja. Aache unyanyasaji wa watoto wadogo. Hatujui ameenda kufanyaje, maana si angeshakuja.
Kwa inawezekana kaenda kwa wakati Arabinye.
Akatia Arabi kijiji, hawezi kukatia Arabi kijiji, maana atauawa.
Maoni yangu ningependelea mama angeletwa hapa, ingekuwa fundisho kwa mama wengine. Kwa nini amnyanyase mtoto wa mwanamke mwenzake? Yaani mimi nachotaka huyo mama kama alienda polisi, aje basi nao polisi ili aseme alienda kufanyaje huko, maana ameripotiwa kituo cha Unga Limited akakimbilia Central. Kwa hiyo aje tu ajibu.
Sia Charles Monkey. Nilikuwa nipo, kuna mpangaji akatuita, akatuambia twende, kuna mtoto anapigwa hapa kila siku. Tukaenda tukamkuta, akatuelezea, tukaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akatuambia twende polisi. Tukaenda polisi, tukamwelezea yule polisi, akatuambia twende dawati ya nani ya watoto.
Kwa sheria ya Tanzania kuajiri mtoto mdogo ni kosa kubwa. Kwanza nasikitika kwamba polisi amepelekewa issue kwamba ni tatizo limetokea, anasema peleka dawati peleka dawati. Kwa nini? Ina maana ameshindwa kutekeleza jukumu lake. Hili ni tatizo tayari, watu wameenda kuripoti tatizo kwamba peleka. Kwa nini wawarudishe? Kwa nini wawarudishe kwamba nenda dawati? Ina maana huyu mtoto angekufa wangeruhusiwa kwamba waende dawati. Kwa mpaka tatizo litokee. Tunajua kabisa. Na huyu mama kama kweli alimchukua huyu mtoto kwa ajili ya kumsomesha kwa udanganyifu, embu ili tatizo liangaliwe, kwa sababu mwenyekiti tunamwamini sana. Siamini kitu cha namna hii kwamba mwenyekiti ndo amefanya kwamba huyu mama toroke aende kituo cha polisi. Siamini kitu cha namna hiyo, kwa sababu hili liko ndani ya uwezo wake, liko ndani ya uwezo wake kabisa kabisa kabisa. Siamini. Na kama ni kweli, basi kuna namna, na hiyo namna, yeye ni mtumishi wa wananchi, hiyo namna iache, atusaidie wananchi, ili ni tatizo. Kwa kweli tunaomba hii taarifa isiishie hapa, tunaomba ifike mbele, na bado tunahitaji msaada juu ya huyu mtoto. Maana tukisema kwamba tunyamanze, huyu mtoto hana pa kulala, atarudi pale. Ni dhambi kubwa, tena ni kosa. Mtu wa namna hii unakuta anaenda kanisani lakini hajui anachokwenda kufanya. Anaenda msikitini hajui anachokwenda kufanya. Wewe hebu mtoto wako kama wewe ukuta ameajiriwa, utajisikiaje? Ndio uwezo hamna. Unaweza ukasema kwamba nikaja kwa udanganyifu kwamba nikudanganye wewe kwamba mtoto wako namchukua naenda kumsomesha. Haya, huko unajua kwamba mwanangu ameenda kusoma, lakini unakuja kukuta huyo mtoto madhumuni yaliyomtoa nyumbani sio hayo. Umedanganywa, unafikiri utajisikiaje wewe mzazi? Embu hili tusimamie wote kama wazazi, wewe, mimi na wengine wote. Wote tuna watoto. Wewe una mtoto? Mtoto wako kute kwamba nafanya shughuli ambazo sio, utajisikia vizuri? Kwa hiyo tusaidieni kwa hilo.
Jina langu naitwa Albert Joseph Kilembu, ni mwenyekiti wa mtaa wa ILKIROUWA, kata ya Lemara. Majira saa 3 asubuhi nilipokea taarifa ya binti ambaye alikuwa anaishi na mdada mmoja wa maeneo ya mtaa wangu kwenye ubalozi wa Mzee Ferdinand kwamba kuna wamama ambao ni majirani walimleta binti huyo nyumbani kwangu na kuniambia kwamba binti huyo amekuwa ananyanyaswa na mama ambaye anaishi naye kwenye nyumba hiyo, huwa mara kwa mara anakuwa anampiga na kumuumiza. Na nimemwangalia binti huyo, kuna baadhi ya sehemu ambazo nimemwona ameumia kama mkononi na kichwani kidogo nimeona kama vile anaye kanundu kidogo.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nilichukua hatua, nikasema jambo hili liende kituo cha polisi moja kwa moja na mtu huyu aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Huyo nilijaribu kuongea naye na nikamuuliza, ni kweli mama ndo amekufanyia mambo yote haya? Akaniambia ni kweli ananifanyia hivyo, wakati mwingine anakuja akiwa amelewa na saa ingine ananipiga sana na kunitukana. Kwa takriban anaweza akawa na miaka 12 13 anachezea maeneo hayo. Hasira za wananchi, sidhani kama kuna mtu anapenda kuona mtoto wa mwenzake anateseka. Yaani wananchi wa mtaa wa Ilkiroa kwa taswira walioiona, hata na mimi taswira niliyoiona ni kwamba mtoto yule anakuwa amekuwa katika sehemu ya manyanyaso. Kwa hiyo sasa sisi tulichokiona baada ya kuchukua hatua hii kupeleka kituo cha polisi, mimi nadhani binti huyu anatakiwa arudishwe nyumbani kwao, na ili tutalifuatilia mpaka mwisho wa safari ya huyu binti. Binti huyu anaonekana ni binti ambaye anatakiwa kusoma, na nadhani hata hilo tutaenda kuliwekea msisitizo ili binti huyu aweze kupelekwa shule. Wananchi wa mtaa wa Ilkiroa kama inavyojulikana, mtaa ule kwa tafsiri ya jina hilo ni moto, ni mtaa wa moto. Kwa hiyo ni wananchi ambao hawapendi kuona manyanyaso ya design yote kwenye mtaa ule. Kwa hiyo mimi ni wasifu, kwa sababu hata hilo mimi nisingelijua kama sio ushirikiano wa wananchi wa mtaa wangu wa Ilkiroa. Mimi ni taarifa nawapa. Endapo nikamkuta mtu yoyote anaishi na binti ambaye ni mdogo anatakiwa aende shule, amemfanya kama mfanyakazi wa ndani, hatua kali za kisheria tutamchukulia. Kwa hiyo kwa wote ambao wanafanya staili ya huyu ambaye alifanyiwa binti huyu, waachane na hiyo biashara kabisa, kwa sababu tutaanza operation mapema iwezekanavyo.
Ni mdogo wangu tu niseme.
Okay. Lakini mlikubaliana nini wakati ulimtoa kijijini kwao Singida kumleta mjini?
Makubaliano yalikuwa hivi, mama yake aliniomba nije nikae naye. Sio kwamba tunalipana au sio kwamba ni mfanyakazi, hapana.
Kwamba mlikubaliana atakuwa anaishi kwako kwa muda gani?
Atakuwa anaishi kwangu milele, maana toka nimchukue yule mtoto mamake hajawahi kunipigia simu wala kujua hali yake, zaidi ya kaka yake tu mmoja ndo anakuja yupo njiani, maana kila tatizo likitokeaga namuelezea. Nimemwambia aje tu,
Kuna tatizo gani limetokea?
si ndo kama hilo waliokueleza.
Ana miaka mingapi huyu mtoto?
Ana miaka 13.
Na wakati ulimtoa Singida kumleta mjini ulimwambia utamsomesha, imekuwaje ukabadilika?
Huyo aliosema namsomesha nani?
Kwani mtoto mdogo wa miaka 13 anastahili kufanya kazi, si anatakiwa awe shule?
Sawa, lakini sio hivyo sasa wewe unavyofikiria, maana huyo mtoto alivyotoka mazingira ni magumu sana. Kubaliano sio kwamba alikuja aje asome, na mimi kuna kipindi nilimpeleka pale kwa mwalimu awe anafundishwa tu.
Awe na
Sio kwamba makubaliano yalikuwa nimtoe mtoto kijijini aje kusoma huku. Mimi mwenyewe sina uwezo hapa nilipo. Namlea tu kama kumsaidia.
shida zake ndio zinamfanya labda umpige, umchome kama hivi anavyoonekana na majeraha.
Shida gani sasa labda mpaka nimfanye nimchome hivyo jamani?
Mbona inaonekana na majeraha, shida ni nini? Maana anasema unamtukana na unampiga.
Najua yani mpaka nacheka kwanza yani. Sijui hata yani niko kama vile sijui nipo usingizini, yani sielewi yani.
Tumekuuliza hivi, mbona mtoto ana majeraha kwenye mwili wake? Amefanyaje?
Mwili gani una majeraha wapi? Muulizeni vizuri alafu kakaka anakuja tuje tuongee.
Kwani sasa hivi yuko wapi?
Jana tumekula vizuri, tumeachana vizuri, asubuhi nimeondoka nimemwaga vizuri, nimemwachia hadi hela ya kula, na mpaka hapo unavyoambiwa anateseka, nampaga hela zangu ananishikia. Sasa anashangaa huko kuteseka, ashindwa hata kuchukua hela atoroke, sijui hata nisemeje yani.
Unamwachiaga shilingi ngapi?
Maana namwachiaga hata laki, hata 80,000, hata sasa hivi hapo nimemwachia hela.
Umemwachia shilingi ngapi?
Nilimwachia kama 50,000 hivi
50,000 kwa ajili ya matumizi.
kwa ajili ya matumizi. Alafu mimi asubuhi nimeondoka, tumeagana vizuri kabisa. Shangaa sijui hata hayo maneno yametoka wapi.
Tunamtaka basi huyo mtoto.
Mimi sijui, maana mimi mwenyewe mwenyekiti kanipigia simu akaniambia hivi, una taarifa gani? Nikamwambia mimi sina taarifa yoyote. Maana kwanza majirani walikuwa wananipigia, mimi nikaona kama vile ni utani. Maana asubuhi nimeondoka vizuri, toka jana tumekaa vizuri. Amenipigia tu jirani akaniambia mtoto wako ameshachukuliwa huku na kina mama, sijui amepelekwa wapi huko. Mimi nilikuwa kazini, sijui kinachoendelea.
Kwa hiyo majirani wamemchukua mtoto.
Mimi sijui ni majirani, sijui ni kina nani, maana mimi naambiwa tu juu juu, sijui chochote. Na mtoto nimemuaga vizuri asubuhi, nimemwacha. Sasa nashangaa namchukua, sijui hata amempeleka wapi. Yaani hapa yenyewe mwenyekiti kanipigia simu akaniambia usije nyumbani, wenzako wamejaa wanataka wakupige.
Sasa mimi nashangaa hilo kosa langu liko wapi? Ameniambia hivi, kwa sasa hivi usiende nyumbani, maana wakina mama nasikia wamejaa, wanataka wakupige. Wewe unachotakiwa pitia moja kwa moja polisi. Mimi hapa nilipo namsubiria ndugu yake aje. Sawa, kama kinyume na sheria. Sasa mtu kama mwenyewe alifeli darasa la 4, mama yake mpaka akaamua amwachishe tu shule. Ningefanyaje sasa? Mimi mwenyewe sina uwezo, nimepewa tu huyo mtoto. Naishi kwenye chumba kimoja, nipo na mtoto wangu ana miaka 7 na yeye na mdogo wangu wa kiume pia.